Mheshimiwa Rais, tunafahamu leo ni tukio la maadhimisho ya wiki ya maji. Sisi wakazi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi uliofanya kuja kuzindua mradi huu katika mkoa wetu, ukiwa ni kielelezo cha miradi mingine mikubwa ambayo serikali yako inafanya katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, mengi yameelezwa kuhusu mradi huu, lakini niseme tu kama ambavyo wameeleza, mradi huu unatekelezwa kwa awamu. Tunafahamu awamu iliyofanyika mpaka sasa ni kuhakikisha maji haya yanafika Chalinze. Sasa tunaomba sana wenzetu wa DAWASA ambao mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais sina wasiwasi nao, waharakishe utaratibu kwamba maji yale wafikie wananchi haraka, kwa sababu changamoto hii naamini itaweza kukamilika vizuri. Mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunafahamu lengo la kitaifa ni asilimia 95 mijini na asilimia 84 vijijini. Mkoa wetu wa Pwani tunapata maji kwa sasa hivi asilimia 76 yote kwa mijini na vijijini, lakini tunaamini kwa spidi tunaoenda nayo lengo hili litafikiwa kabla hata mwaka 2025. Tuna imani hiyo Mheshimiwa Rais kwamba tutaenda vizuri. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutuletea pesa nyingi kwa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, upande wa DAWASA wana budget karibu ya bilioni 222.4 na upande wa RUWASA bilioni 21.9. Ni pesa nyingi. Tunaamini kwa hiyo miradi maeneo ambayo yamebaki, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuyamalizia. Lakini nikushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa Mafia, Mheshimiwa Rais. Mafia ni kisiwa. Pale Mafia kuna kisiwa cha Jibondo. Mheshimiwa Rais, kwa upendo mkubwa ulionao kwa wananchi wako, umepitisha bomba chini, umejenga bomba chini ya maji kwenda kisiwa cha Jibondo kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati wote unasema maendeleo lazima waguse na watu wa chini na wale kwa mazingira yao. Mheshimiwa Rais, ni watu wa aina hiyo. Tunakushukuru sana, umetuletea bilioni 13.39 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya ustawi wa jamii kupitia Uviko. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, tumeweza kutekeleza madarasa 555, tunajenga EMD, tunajenga emergency room, tunajenga vile vile mabweni kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini vile vile tunajenga ICU. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini katika elimu, Mheshimiwa Rais, vile vile serikali imeweza kutuletea bilioni 62 ikiwa ni fedha zinazotokana na EP4R, SEQUIP na capitation. Tumepata hizo na tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, tunafahamu mkoa wetu ni mkoa wa viwanda na tunafahamu Mheshimiwa Rais uliona hilo na wewe mwenyewe ukatuahidi kwamba tutapata umeme, utatupa priority ya nishati, miundombinu ya maji, ya barabara na maji. Tunafahamu TANESCO inafanya kazi kubwa. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, sasa hivi kuna jitihada pamoja na huu umeme unaoletwa na TANESCO, lakini shirika letu la TPDC linafanya mchakato tayari, watu Mkuranga wanapata LPG. Tuna eneo la Zegereni wameshamaliza Mheshimiwa Rais kufanya study na wenyewe pale katika kiwanda cha Kairuki na viwanda vingine wataweza kupata LPG, lakini tumewaomba waendelee mpaka eneo lile la Kwala ambapo ni eneo la uwekezaji mkubwa wa viwanda. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, vile vile nipongeze sana serikali yako pale Mkuranga na Rufiji kuna utafiti unaendelea wenye matumaini kwa ajili ya geothermal, umeme wa joto ardhi. Kwa sisi watu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tuko tayari, tunajua tumejipanga kwa ajili ya kunyanyua uchumi. Tunafahamu serikali yako inafanya kazi kubwa sana. Tunakushukuru kwa upande wa mabarabara. Tunajua bila barabara kero za wananchi haziwezi kutatuliwa, hawawezi kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini hata shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru upande wa TANROADS mwaka huu wamepata pesa karibu bilioni 42 na upande wa TARURA karibu bilioni 41. Tunafanya kazi nzuri. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais katika barabara ya East Africa inayotoka Pangani kuja Bagamoyo mpaka hiyo barabara, Mheshimiwa Rais, mmefanya jitihada kubwa na wiki kama mbili zilizopita tayari uzinduzi wa ujenzi umeanza, lakini tunaomba sasa barabara ile tunaamini inapotoka Pangani inakuja mpaka Mkange, basi isiishie pale Mkange, ile barabara iendelee mpaka pale ifike Bagamoyo, kwa sababu ni kama kilomita 90 tu upande wa Makurunge. Lakini tuliongea na Mheshimiwa Waziri akasema hilo analichukua na tunaamini litaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Pwani, eneo la Zegereni ni eneo la viwanda, lakini umetoa pesa pale kilomita 12.5 zinajengwa kwa lami kupita viwandani kuanzia Madafu kutokea eneo hili la Misugusugu. Mheshimiwa Rais, tayari mkandarasi yuko site. Kazi tunaiona. Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi sana na sisi tunajifunza kutoka kwako, hatuwezi kukuangusha. Mheshimiwa Rais, Pwani ni mkoa wa viwanda. Mpaka sasa tuna viwanda 1453. Katika hivyo viwanda 47, Mheshimiwa Rais, ni viwanda vikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna taarifa nzuri. Tunafahamu ulipokuwa Expo Dubai na tunakushukuru sana. Walisaini, ulishuhudia kusaini mkataba wa uwekezaji mkubwa katika eneo lile la Kwala. Mheshimiwa Rais, pale Kwala wakati wanasaini mkataba Dubai ilikuwa ni viwanda 11. Tunavyozungumza sasa hivi vimeongezeka vingine 21 uwekezaji, watakuja viwanda vitakuwa 32, na Jumapili ijayo Mheshimiwa Rais tunakabidhi certificate za umiliki pale ili waanze kujenga viwanda. Lakini Mheshimiwa Rais, nikwambie tu katika mkoa wa Pwani tumetenga maeneo na tumeshaanza mpaka sasa hivi tumetenga maeneo na industrial park takriban 13. Na hii moja ya Kwala Mheshimiwa Rais ina eka 2500. Kwa taarifa za awali ndio kubwa kuliko zote Sub-Saharan Africa, na inawezekana ikawa kubwa kuliko zote Afrika, na hii ni moja kati ya nyingi zilizopo katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri, mazingira ya uwekezaji ni mazuri, tunaamini Mheshimiwa Rais tutaweza kwenda vizuri. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa. Zoezi la uandikishaji tumeshatenga maeneo yamekamilika kwa ajili ya sensa, na zoezi la anwani na makazi tunafanya vizuri. Upande wa COVID tunaendelea na chanjo. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba bila kuwa na taifa lenye nguvu na lenye watu wenye afya huwezi kupata taifa bora kabisa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa wananchi wako wa Tanzania. Hauna muda wa kupumzika. Hata leo tunajua una shughuli nyingi, lakini sisi watu wa Pwani tunasema Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, hatutakuangusha. Ukihitaji kupumzika Mheshimiwa Rais, kuna maeneo ya kupumzika mengi katika mkoa wetu. Na hata upande wa utalii, baada ya muda mfupi tutakuwa tuna mahoteli makubwa na mazuri. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Pwani. Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Rais.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Pwani. Pwani oye! Pwani oye!